Mwingine tena mtazamaji, tunakutana kwenye kipindi cha Pambanua ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Naitwa David Ramadhani, karibu sana. Leo hii tunajadili siku ya kupinga ukeketaji duniani, na kuzungumza hili tunaye wakili Gertrude Diabene ni kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Karibu sana wakili. Kwanza tuanze moja kwa moja, hii siku ya kupinga ukeketaji duniani huwa ni inaadhimishwa siku gani?
Asante Bwana David. Huwa inaadhimishwa tarehe 6 mwezi wa pili kila mwaka, ambayo inakuwa
Kwa nini tarehe 6? Nini hasa kilisababisha mpaka ikachaguliwa tarehe 6, isiwe tarehe 2, isiwe tarehe 1, isiwe tarehe 10?
ni tarehe tu iliyoko, sababu hata tarehe nyingine za maadhimisho mengine huwa zinachaguliwa kama hivyo. Kwa hiyo ni tarehe ambayo wadau waliona itakuwa ni nzuri sana kwa ajili ya kuwaelimisha watu kuhusu masuala ya ukeketaji na jinsi unavyoathiri jamii kwa ujumla.
Na kwa Tanzania ninyi kama mashirika ya kupinga ukeketaji, kuna jambo gani lolote mnakusudia kufanya?
Kwa siku kama ya leo tunatoa matamko kwa kuonesha jinsi gani ukeketaji umeathiri jamii kwa ujumla na hali halisi ya ukeketaji kwa mwaka huu tuliopo, na vile vile tunatoa elimu mbalimbali kwa wananchi kuhusu madhara ya ukeketaji na jinsi ya kuzuia. Hivyo ndio siku vitu tunafanya kwa siku ya ukeketaji kama leo, lakini kuna shughuli tunazofanya kwa ajili ya kuzuia ukeketaji ambazo ni shughuli za kila siku.
Yeah. Na maadhimisho. Okay. Tutazame sasa kwanza ukeketaji. Mtu anaweza kujiuliza ni ukeketaji ni nini hasa?
Ukeketaji ni aina ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na wasichana au watoto wa kike. Ni kitendo cha ambacho msichana anakatwa katika viungo vyake vya siri, anakatwa sehemu ile ambayo inamletea msisimko wa kimapenzi ili asiweze kuwa na msisimko. Wanaamini kwenye jamii kwamba unavokata ile sehemu inamfanya mwanamke aweze kuwa mwaminifu na asiweze kutamani ngono katika umri mdogo, hata akiolewa aweze kuwa mwaminifu kwenye nani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko kwa wanajamii kama mila wanaoiona wao ni kitu kizuri kwao. Kwa hiyo inafanya na mila mbalimbali hapa Tanzania kwa imani hiyo. Kwa ndo maana zima, lakini ni ukatili.
Sasa kama inamfanya mtu awe mwaminifu, kuna ubaya gani? Ukatili kivipi?
Wao ndivyo wanavyoamini. Ni ukatili kwa sababu kwanza unamnyima yule mwanamke hali ya kuona, ya kupata zile hisia za kimapenzi, kitu ambacho ni Mungu ameumba. Lakini vile vile anapitia maumivu makali sana, kwa sababu kwanza ukeketaji unafanywa katika njia ambazo sio salama na njia ambazo zinamdhuru zaidi yule mwanamke. Afu kwanza saa nyingine wanakuwa hawana ridhaa, yani ni kitu ambacho unatakiwa ufanye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa hiyo tunaona kwamba ni ukatili kwa sababu kwanza unaleta maumivu na vile vile unamnyima haki ya msingi mwanamke ya kupata hisia za mapenzi.
Lakini kuna baadhi ya jamii ya mila zao wanaona kabisa, unakuta mwanamke anaamua yeye mwenyewe kwenda kukeketa kwa sababu asipokeketwa wanaona kama haja, yani haiko sawa, au hata baadhi ya watu wanasema wewe bado hujatimia vizuri. Hilo unalizungumzia.
Ndo nasema ni mila kwa sababu kuna hata watu ambao wamepata elimu. Kwa mfano juzi nilikuwa Nairobi, kuna mtu mmoja ni mwanasheria kabisa, alikuwa anataka afungue kesi kwa kusapoti ukeketaji uendelee kuwepo. Unaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho naona yani ni mila ambayo watu wamepandikizwa. Kwa hiyo amekuwa katika yale mazingira ya kuona kwamba ukeketaji kwake ni kitu kizuri, lakini ni kitu kibaya. Kama nilivyosema, wanaamini kwamba kinafanya mwanamke awe mwaminifu, lakini kuna wanawake hawajakeketwa na ni waaminifu kwenye ndoa zao.
Kuna madhara gani ya kukeketa? Kwani mtu akikeketwa ni madhara gani?
Madhara ya kukeketa yapo madhara ya muda mfupi na madhara ya muda mrefu. Ya muda mfupi ndio yale unakuta damu nyingi zinatoka na maumivu makali yanayopata. Lakini madhara ya muda mrefu ndio yale unakuta kwanza jinsi wanavyotibu kile kidonda, kwa sababu wanavokata kunakuwa na kile kidonda. Wanatumia njia za kiasili zaidi kutibu, wanakusugulia majani, wanakupaka majivu. Yaani wanafanya vitu vya unasababisha mtu anaweza akapata madhara kwa mfano nini tunaita, anapata athari zile, anaugua, anaumwa, kwa mfano infection wanasema kwa Kiingereza, nimekosa neno lake la Kiswahili, maambukizi anapata.
Maambukizi.
Lakini vile vile wakati anapokuja kujifungua inamletea shida, anaweza akapata complication wakati wa kujifungua, na zaidi akavuja damu nyingi na akachanika, kwa sababu palivyoumbwa pale pameumbwa Mungu anajua mwenyewe. Kwa hiyo unapokuwa unapakata unaleta tena shida nyingine ambazo sisi hatujui. Lakini vile vile yanamletea mwanamke anaweza kupata changamoto za kisaikolojia kutokana na maumivu aliyopitia na kutokana na yeye kutopata hisia. Kwa mfano watafiti waliwahi kuuliza kwamba kuna msemo unasema kwamba kwa nini wanawake wengi wa Singida wanaaminika kwamba wanapenda sana wanaume, lakini wanawake wenyewe wakasema kwamba kwa sababu tunakeketwa hatupati zile hisia. Kwa hiyo unahisi labda huyu mwanaume hawezi kunifikisha kwenye hisia, niende kwa mwingine. Kwa hiyo ndio maana unajikuta tunakuwa na wanaume wengi, lakini hiyo ni sababu ya nini? Ni athari ya muda mrefu ya ukeketaji.
Kwani hali ikoje kwa Tanzania? Ukeketaji upo? Magizi jitihada za kupinga ukeketaji zimekuwa zikifanyika miaka mingi.
Na ndio ukeketaji upo, na katika taarifa yetu ya haki za binadamu ambayo tunatoaga kila mwaka inasema kwamba 15% ya wanawake wasichana Tanzania kati ya miaka 15 hadi 49 wanakeketwa kila mwaka. Na mkoa unaoongoza kwa ukeketaji ni Manyara ambao unaongoza kwa 58% ndio wanaongoza kwa ukeketaji, inafuata Dodoma, inafuata Singida, inafuata Arusha na Mara.
Nini? Okay. Wote ni sababu za kimila au?
Wote wanafanya ukeketaji kwa sababu za kimila. Yaani ni mila zao ndizo zinazowafanya waamini kwamba kwa kumkeketa mwanamke ndio atafanya maisha ya mwanamke aweze kuwa bora zaidi.
Kwa hiyo kwa mujibu wa hii ripoti naona ni ya mwaka 2015, tukilinganisha na miaka ya nyuma, vitendo vinapungua au vinaongezeka?
Ndio vinapungua, japo vinapungua kwa asilimia ndogo, kwa sababu sasa na wenyewe wakeketaji wanatafuta njia, kwa sababu sasa hivi serikali inapinga na kuna mpango mkakati wa mwaka 2018 hadi 2022 ambao unapinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, ambao umeorodhesha ukeketaji kama moja ya ukatili wa kijinsia ambao unatakiwa kabisa tuachane nao. Kwa hiyo nao wanatafuta njia nyingine za kuweza kufanya hivi vitendo katika ile njia hawezi kukamatwa. Kwa hiyo unakuta mwanamke akiwa anajifungua, kwa mfano labda ameolewa hajakeketwa, akiwa anajifungua anakeketwa katika yale maumivu ya kujifungua, au binti tu mtoto mchanga akizaliwa anakeketwa. Kwa hapo unashindwa kupata zile takwimu. Kwa hiyo unakuta sema ukeketaji haupo, kumbe wanakeketwa wakiwa wadogo. Kwa hiyo na wenyewe wanatafuta njia zitakazowafanya wao waweze kukeketa bila kuzuia au kuwekea pingamizi.
Kuna sheria yoyote ambayo inaweza ikawabana wanaokeketa?
Kwa bahati mbaya zaidi sheria zetu hasa za Tanzania zinaelezea sana kwa watoto. Kwa mfano sheria ya kanuni ya adhabu ambayo inasema kwamba ukeketaji hauruhusiwi kwa mtu chini ya miaka 18. Kwa hiyo ina maana kwa umri zidi ya miaka 18 ina maana ni kama vile ni ruksa. Ni kitu ambacho ni changamoto kubwa kwenye sheria zetu, lakini kwenye sheria ya mtoto vile vile inaelezea kwamba ukeketaji ni moja ya ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo haitaki sheria ya mtoto ya Tanzania mwaka 2009 imeelezea kwamba ukeketaji hauruhusiwi, lakini vile vile ina marekebisho ya mwaka 2016 ambayo yameongeza adhabu ya mtu atakayekutwa anakeketwa,
Adhabu inasema ni nini?
faini ya milioni 2. Lakini ile sheria ya mtoto ya 2009 ilikuwa ina faini kama 200,000 na kitu, ila hii hapa marekebisho yalivyofanyika faini imeongezwa zaidi, kwa hiyo ameongeza adhabu. Lakini bado tuna changamoto ya kwamba ukeketaji tunataka sasa uweze sheria iweze kusema ukeketaji kwa mwanamke kwa ujumla, awe mtoto awe mwanamke mtu mzima, kwa sababu kote ni ukatili na wanawake watu wazima. Sema naona hiyo sheria iliyoko, kwa sababu zamani walikuwa wanakeketwa watoto wakiwa wanaenda unyagoni, wale wakiwa bado mabinti hawajaolewa. Lakini sasa hivi hata mwanamke unaolewa kwenye jamii ya wakeketaji haujakeketwa, unakeketwa hata ukiwa unajifungua, kwa bado ukatili unaendelea kwa wanawake. Kwa lakini vile vile kuna sheria za kimataifa. Kwa mfano sheria inaitwa CEDAW ya kuzuia aina zote za ukatili dhidi ya wanawake. Kuna sheria za Afrika za kwa mfano Maputo Protocol zinaongelea mambo ya ukeketaji, lakini vile vile zinaongelea mambo ya ukatili na maanisha. Lakini vile vile kwa Tanzania tuna vile vile sheria inaitwa SOSPA ambayo inaweka hiyo swala la ukeketaji kama ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Yaani vyote hivi kwa Tanzania vimebase sana kwa watoto, lakini kwa wanawake kama mwanamke hapana.
Mtazamaji, tunatazama ukeketaji na tunaye wakili hapa Getrude akituelezea jinsi swala zima la hali ya ukeketaji nchini Tanzania, hasa ikiwa ni siku ya kupinga ukeketaji Februari 6 ya kila mwaka. Hii hali ukeketaji umezungumzia, naona Manyara, Dodoma, Arusha, yote ni kanda, ni kama ukanda mmoja huko. Nini hasa mmefanya kuhakikisha sasa mnapunguza matukio haya? Maana nasikia kuna mtandao wa mashirika yanayopinga ukeketaji ili kuonyesha msije mkawa mnafanya kazi kwa hii anafanya kazi moja hivi hivi hivi.
Kwanza ndio kuna mtandao wa mashirika
Mnafanyaje kazi kwa
ya huo mtandao upo mtandao wa kuzuia ukatili wa wanawake ambao mashirika mbalimbali ya Tanzania tumeungana kwa ajili ya kufanya kitu kimoja, kwa sababu tunaamini ukiwa mmoja sauti ya mmoja itasikika, lakini inaweza isilete mabadiliko, lakini sauti ya wengi inaweza ikaleta mabadiliko makubwa. Lakini vile vile pamoja Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tuna miradi mbalimbali ya ukeketaji. Kwa mfano tuna mradi wa ukeketaji ambao uko mkoa wa Mara ambao
hapo? Ni unafanya nini huko Mara?
tunatoa elimu kwa jamii, na vile vile tunashirikiana na wazee wa kimila ambao tunaamini ndio wanaoshikilia zile mila. Kwa sababu unajua unakuta mzee wa miaka huko amezaliwa mwaka 1927, yeye anaamini mwanamke lazima akeketwe. Kwa hiyo ukimbadilisha yule mzee akaamini kwamba ukeketaji ni kitu kibaya, itakuwa rahisi hata kuibadilisha jamii vile vile. Kwa sababu yule ndiye anaye Yale imani anazoamini ndizo anazofanya na ile jamii inaendelea, analithisha wengine.
Anarithisha wengine.
Kwa hiyo tuna huo mradi, lakini vile vile kuna mradi wa ukeketaji ambao unafanyika kwa mikoa mingine Manyara, unafanyika kwa mikoa ya Singida na kwa ajili ya kutoa elimu, lakini vile vile kuna kusaidia, kuna klabu mashuleni kwa ajili ya kuwapa elimu hao watoto na waweze wasichana, lakini vile vile waweze wakipata waweze kuwasaidia wengine wakiwa wamepata matatizo na wanataka kukeketwa labda kama ameshapewa elimu, lakini vile vile hata yeye mwenyewe akitaka kukeketwa aweze kukimbilia sehemu kutoa taarifa. Na vile vile kuna nyumba za tunaita nyumba salama ambazo zinawapokea au watoto ambao wanakimbia kwenye ukeketaji. Kwa mfano kuna makanisa ambayo tunafanya nao kazi yanapokea watoto, lakini vile vile tunafanya kazi na watu wa sheria. Kwa mfano kuna mapolisi, kwa mfano kuna wataalamu wa sheria mbalimbali, tunafanya nao kazi ili waweze kuelewa athari za ukeketaji na jinsi ya kuzuia na jinsi ya wanavyokutana na hizi kesi waweze kusaidia wale watu waliofanya hayo makosa waweze kufanyaje, kuweza haki iweze kupatikana, ili kuweza kutoa mfano kwa wengine kwamba waweze kuamini na kutambua kwamba ukeketaji sio swala zuri.
Bado ukeketaji umesema unaendelea na mmekuwa mkiwashirikisha hawa wazee wa kimila. Tatizo ni nini hapa? Maanake hawa natumai wakigeuka basi mambo yote yatageuka. Kwa nini bado unaendelea? Ni kwamba wanawasikiliza tu alafu wanayaacha?
Hapana, katika swala zima la mabadiliko naamini linachukua muda, kwa sababu kwa mfano mimi naamini kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa kuja kunibadilisha baada ya miaka kwamba uniambie elimu sio ufunguo wa maisha, unajua itachukua muda, kwa sababu ni kitu ambacho nimekuwa ninaamini. Kwa hiyo ndio maana tuliona kwamba elimu tulikuwa tunatoa kwa jamii kwa ujumla, lakini kwa mfano unatoa elimu unamwambia binti, wewe ukeketaji ni kitu kibaya, unatakiwa ujinani, lakini binti yuko chini ya wazazi, wazazi wanaamini ukeketaji ni kitu kizuri na wanataka wamfanyie binti yao. Kwa hiyo unakuta binti yule hawezi kufanyaje, kujizuia. Na ndio maana hata sheria walisema kwamba waliamua kuwalinda watoto kwa sababu wanaamini mtoto hana maamuzi na hawezi akajitetea kuliko mtu mzima. Mimi naweza nataka ukeketwa nikasimama nikatetea haki yangu nikafanya kitu ambacho kiko sahihi. Kwa hiyo tuna kitu ambacho tuna kwanza tunajivunia kwa sababu katika elimu tuliyotoa hata kwa wazee wa kimila kuna mabadiliko ambayo mpaka sasa hivi tunaamini yaliyofikiwa ni kutokana na hiyo elimu iliyokuwa imepatikana, iliyokuwa imetolewa kwao. Kwa hiyo tunaamini vile kufikia miaka ijayo wazee wote wa kimila watatuelewa na jamii kwa ujumla itatuelewa na ukeketaji hautakuwepo tena kabisa.
Viongozi wa dini mnawashirikisha vipi?
Viongozi wa dini tunawashirikisha hasa katika kutoa elimu na vile vile jinsi ya kusaidia wasichana wanaokuwa wanakimbia ukeketaji. Kwa mfano wengine wanakimbilia makanisani. Kwa mfano kulikuwa na kesi moja ya zamani sana nakumbuka huwa Dr. Helen Kijo Bisimba anatusimulia kwamba kuna watoto walikimbilia kwa mchungaji, walikuwa wanataka kukeketwa, kwa yule mchungaji akawa amewasaidia. Kwa hiyo viongozi wa dini mara nyingi tunawatumia katika kusaidia wale watoto wanaotaka kukeketwa, lakini vile vile tunaamini viongozi wa dini wana mchango mkubwa sana katika jamii zao kwa waumini wao. Kwa hata wao wenyewe wakitumia ile elimu wanaopewa katika kuambia waumini wao athari za ukeketaji, inasaidia waumini wao kuweza kuamini zaidi.
Na viongozi wa serikali za vijiji katika maeneo husika, maanake ukeketaji sasa kuna maeneo mengine nimesikia ni wanafanya sherehe kabisa wakati wa ukeketaji. Kwa hiyo sio siri tena. Hawa viongozi kuweza kutoa na kuripoti mnawashirikisha vipi?
Tunawashirikisha viongozi kwa sababu kwanza tunaamini viongozi kwenye jamii husika ndio watu wa kwanza kabisa ambao wanakutana, wanapata taarifa hizi za masuala yanayoendelea. Kwa hiyo tunawashirikisha viongozi kwanza kwa kuwapa elimu, kwa sababu unakuta viongozi wengine, kwa mfano wenye viti wa vijiji au wenye viti wa vitongoji, wanakuwa mara nyingi ni wazee wa pale pale. Kwa hiyo wenyewe wanakuwa bado wana zile imani. Kwa hiyo tunakuwa tunawapa elimu waweze ile elimu walioipata waweze kuifikisha kwa wanajamii husika. Kwa mfano kwenye kitongoji chake anaweza akaambia ukeketaji ni kitu kibaya. Kwa hiyo anawajua kabisa na wazee ambao bado wanashikilia zile mila za ukeketaji, anaweza akawashawishi kwamba ukeketaji ni nini, ni kitu kibaya. Lakini kitu kingine tunawashirikisha kwa kupata taarifa kwamba kwa mfano ukeketaji unatokea, tunavyokuwa tunaenda kutafuta taarifa tunafika kwamba kwa viongozi wa serikali kuweza kujua ukeketaji katika hizo jamii zao ukoje, na kuna kesi ngapi za ukeketaji bado zinaendelea, na wao waweze kutuambia. Japo sio kwamba ni kitu ambacho watasema kwamba moja kwa moja straight kama kilivyo, lakini ni sehemu ya kuanzia. Na vile vile kwa mfano wanavyokuwa ameshaamini kwamba ukeketaji ni kitu kibaya na anataka kuzuia katika jamii yake, akipata changamoto kama hiyo na ameshindwa kuizuia, anawasiliana na sehemu husika zingine zinaweza kumsaidia kuweza kuwasaidia wale wasichana. Kwa mfano kuna wengine wanatoa ripoti, kwa mfano hizo unazosema sherehe, wanatoa taarifa kwamba kuna sherehe sio ndio zinaitwa unyago ambao wasichana wanakeketa, sijui ndio hizo kabisa.
Kuna kitu.
Kwa hiyo unakuta hata mapolisi wanawahi kwenda kuwakamata wahusika.
Kuna mdau muhimu Ngariba. Huyu naye Ngariba mnamtazama vipi? Mnashirikishana naye vipi? Maana yake huyu ndo mtekelezaji mkuu.
Ngariba ya maghariba ndo mara nyingi ndo wakeketaji wenyewe. Na Kwanza ni mara chache sana kwa sababu ya sheria zinavyobana, mara chache sana kuwajua kwamba huyu ndio ngariba. Hiyo nayo ni changamoto kwa sababu anajua nikijulikana mimi ni ngariba, mimi ni mkeketaji, hasa katika sasa hivi ambapo ukeketaji ni kitu ambacho kila mtu anakipigia kelele. Kwa hiyo kwanza wanajificha, kitu cha kwanza. Lakini kabla ya walipewa semina vile vile, wakaambiwa kwamba ukeketaji sio kitu kizuri, wakapewa elimu kwamba waache kukeketa. Lakini wengine wanatoa kwamba basi tu kama mnaona kuna athari ya mambo basi tupewe njia mbadala ya kuwakeketa. Yaani wao wanataka tu wafikie lengo la kukeketa kwamba ukeketaji lazima uwepo. Lakini kwa nao ni changamoto kubwa kwa sababu wale ngariba hawataki kujionyesha. Ni mzazi unaenda, nataka mwanangu sasa akeketa, sasa hivi imekuwa ni siri chumba kwa chumba. Unaenda nataka mwanangu akekete, unamjua ngariba kisirisiri anapelekwa anakeketwa. Lakini kwa wale ambao wanafahamika sasa ndio tunatumia katika kuwaelimisha waweze wawe wa kwanza kupinga ukeketaji. Kwa mfano mzazi amekuja naomba ukamkekete mwanangu, aseme mimi sitaki kumkeketa.
Lakini wanaonyesha kubadilika, wanapokea hiyo elimu.
Wanaipokea kwa sababu unavotoa elimu unatarajia ufanye tunaita monitoring baadaye uje uone kweli hiyo elimu niliyompa imeleta mabadiliko.
Imefanikiwa. Na tathmini inafanyaje? Mlifanya inaonyeshaje?
Tathmini kwa mfano sisi tuliona kwamba imeleta mabadiliko kwa ujumla baada ya kuona asilimia ilikuwa ya ukeketaji kubwa ikawa imepungua mwaka jana. Tarehe 6 kama leo Februari mwaka jana asilimia ilipungua asilimia kidogo ya ukeketaji. Kwa hiyo kwetu tunaamini kwamba tunaleta mabadiliko katika makundi mbalimbali ambao wanahusika katika swala zima la ukeketaji.
Baadhi ya maghariba wanafanya hivi kama ni njia ya kujipatia kipato. Sasa ukimwambia achana na ukeketaji, na yeye anajua nikikeketa napata 30,000, napata mbuzi, napata ng'ombe, plan B ya maisha,
Hatuwezi sisi tunatoa kitu kibaya.
mnamwacha tu hivyo hivyo?
Kwa mfano wizi ni kitu kibaya. Kwa hiyo huwezi ukasema mtu ukiacha wizi basi nitakufungulia duka ili uache wizi. Kitu kibaya ni kibaya. Yaani hata kama ndo njia ya kujipatia kipato, lakini anatakiwa kwanza aelimishwe ajue kwamba ni kitu kibaya. Sasa kuhusu lazima atafute njia nyingine za kupata kipato yeye mwenyewe. Lakini sisi hatuwezi kwamba kwa sababu ndio njia yake ya kupata kipato tumtafutie sehemu, kwa sababu hiyo kazi sio halali kwanza.
Ndio, sio na.
Sio halali. Kwa hiyo huwezi kitu halali ukakihalalisha kwa kumtafutia mtu kitu cha kufanya. Zaidi ni kumpa elimu, kumwambia kwamba iko kitu unachokifanya ni kitu kibaya, lakini vile vile kama vyombo vya usalama vinatusaidia sasa. Kwa mfano amefanya vile anakamatwa. Kwa mfano kama ni kwa mtoto kama tunavyosema ambapo sheria kabisa inaruhusu.
Kwa mna cases ambazo baadhi ya maghariba wamekamatwa katika baadhi ya mikoa.
Zamani ndio. Ila kwa hii miaka miwili bado sina ripoti kamili ya kesi.
Na tunapozungumzia ukeketaji kwa anayekutazama hususan binti, mambo gani akifanyiwa ajue bwana hiki kitendo hiki sasa ndo unaenda kukeketwa? Maana unasikia kuna aina za ukeketaji sasa, ni upi na upi na upi?
Aina za ukeketaji hakuna. Ukeketaji ni ukeketaji. Kitu ambacho tunawafundisha hata mabinti kwenye klabu shuleni ni kuona zile dalili za kutaka kukeketwa.
Na ndo zipi hizo sasa angalau watu wakiziona?
Kwa mfano wanaitwa na familia, unaambiwa sasa umekua, unatakiwa ufanyiwe mila. Wengine na wengine kama unavyosema wanachukuliwa wanawake kabisa, wanawekwa kundi, wanapelekwa kwa ngaribu, wanafundwa, wanafanyaje, wanasubiria siku yao ya kukeketwa. Kwa hiyo zote hizo ni dalili. Lakini sasa hivi sasa wazazi nao wanaotaka wanao wakeketwa wanafanya kwa siri, kwa sababu wanaamini mabinti zao wanakuwa wameshapewa elimu, kwa sababu elimu imesambaa sana. Kwa hiyo unaweza ukashangaa tu unarudi kutoka shule unakamatwa, unapelekwa kwa ngariba kimya kimya, unakeketwa. Ila zamani walikuwa wanakusanywa kabisa. Kwa hiyo mabinti wengine walikuwa wanatoroka kwenye hizo kambi za walizokaa za kukeketwa, anatoroka, anakimbia, anatoa taarifa na hivyo. Kwa hiyo tunashauri kwamba hata mabinti kwenye klabu kwamba unavyoona dalili, kwa mfano umeshaambiwa kwamba sasa wewe ni mtu mzima inabidi ukeketwe, mzazi mwingine anakutamkia sasa utoe taarifa. Au unavyokuwa umepelekwa kwenye sehemu hizo kambi ambazo wanaketa na mabinti wengine, kama unaweza ukapata nafasi ya kuchoropoka ukaenda kutoa taarifa, unaweza ukaokoa na wengine.
Ukimbie.
Kwa hiyo ndio hizo dalili zingine. Lakini vile vile tunashauri hata wengine ukeketaji, unajua mtu unaweza ukafa kwa kukeketwa kutokana na kutoka damu nyingi na maumivu makali. Kwa unakuta mwingine anapokuwa amekeketwa, vile vile tunashauri waweze kwenda mahospitali waweze kupata tiba nzuri kuliko hizo tiba za kiasili ambazo zinaongeza zaidi athari za ukeketaji.
Kwa wale ambao wamekeketwa, mna mipango gani au mikakati gani na
Kwa wale ambao wamekeketwa, kwanza tunatoa elimu kwao na tunawasaidia ili waweze kwanza saikolojia zao waweze kujiona tu bado wana thamani, kwa sababu tayari kitu kilishatokea. Kwa hiyo wasione kwamba ni kitu wamepoteza kikubwa na ni ukatili waliofanyiwa, lakini saikolojia yao iweze kukaa sawa. Waone Waendelee kujisikia kwamba ni wanawake wana thamani. Kwa hiyo tunawapa elimu ya kuwafanya, tunasema kama ushauri au counseling ya wao kuendelea kujiona wako sawa. Lakini vile tunawaomba sasa wao hata kama wamekeketwa wajitahidi familia zao zinazofuata wasifanye huo ukeketaji. Kwa hiyo tunawapa elimu vile vile hata wao hata kama wamekeketwa waweze kuendelea kuelimisha jamii kwamba ukeketaji ni kitu kibaya, na vile vile mara nyingine kutumia wao kama mifano kwa kwao kukeketwa, kwamba ili kuonesha athari. Unajua wengine tunaita kwa Kiswahili Tomaso, kwamba mpaka aone huyu mtu ameathirika ndio na yeye aamini kwamba hiki kitu kweli ni kibaya na kina athari.
Naona. Nini sasa ushauri wako kwa jamii hasa tunapoelekea siku ya kupinga ukeketaji?
Ushauri kwa jamii, kwanza tuweze kuichukua hii elimu ya ukeketaji kama elimu kubwa sana, na kwa sababu ni ukatili kwa wanawake. Na kama nilivyosema, mpango mkakati wa serikali wa kupinga ukatili kwa wanawake na watoto umeorodhesha ukeketaji kama vile vile aina ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo katika hali yetu, katika jamii zetu ya kuzuia ukatili kwa wanawake na watoto, tuichukulie elimu ya ukeketaji kama elimu ambayo itatusaidia kuweza kuzuia ukeketaji katika jamii, na kila mtu awe kama taa inayomulika kwa wengine. Yaani usione kwa sababu sio mwanangu aliyekeketwa au sio jamii yangu inayokeketwa basi na wewe uweze kufanyaje? Uone tu ni kitu cha kawaida kwa sababu familia yako haikeketi au kwa sababu eti umepata elimu na wanao hawakeketwi. Uweze kusaidia hata wale wengine wanaofanyaje, unaohisi wako katika athari za kukeketwa. Vile vile hata vyombo vya usalama viweze kusaidia kukamata hawa magharibi wanaosema au watu wanaosaidia ukeketaji. Lakini vile vile serikali iweze kutusaidia kurekebisha sheria, ukeketaji uweze kuwa kosa kwa wanawake wote, awe ana miaka 60, awe ana miaka 90, awe mtoto, ili mradi ni jinsia ya kike ambapo ukeketaji unafanyika. Sheria iweze kuwalinda wote na sio tu kulinda watoto. Lakini vile vile vyombo vya dini viendelee kutusaidia kama wanavyoendelea kutusaidia kwa kuwa mstari wa mbele katika kupinga ukeketaji. Na huu mpango mkakati ambao upo wa kupinga ukatili wa kijinsia na hasa sasa ukeketaji tuweze kufanyia kazi zaidi na kuweza kuzuia athari za ukeketaji. Lakini
Huu mpango mkakati unasemaje kwa kifupi? Maudhui makubwa ni yapi?
au umeorodhesha kama ukeketaji vile vile kama aina ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto wa serikali, ni wa serikali ndio 2018 hadi 2022 ndio.
Ni mpango mkakati wa serikali au wa ninyi mashirika? Ni wenyewe? Okay. Kama unakumbuka mambo ya msingi yaliyoko kwa maudhui makubwa na lengo hasa ni kufikia wapi? Huu mpango mkakati unaainisha nini?
Yani kuondoa kabisa ukeketaji kufikia huo mwaka.
Kwa kutumia njia zipi?
Yani ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto uwe haupo kabisa. Ukatili wa aina yote kwa wanawake na watoto uwe haupo. Ndio.
Kwa kutumia mbinu gani? Umeainisha utekelezaji kama unakumbuka.
Ndio hizo mbinu kwa mfano ninazokumbuka ni mbili. Kwa mfano sheria hizo ziwepo za kuwalinda zaidi. Kwa mfano kwenye masuala hata ya ukatili, hamna sheria inayozungumzia ukatili kama ukatili. Kwa mfano ukimpiga mwanamke moja kwa moja utaenda kwenye kanuni ya adhabu utashtakiwa kwa kutaka kujeruhi, lakini hakuna sheria inayosema kabisa kwamba kumpiga mwanamke hivi ni hivi ni kosa, labda sheria ndio inayozungumzia ukatili kama ukatili, cruelty.
Kujeruhi.
Lakini vile vile kwa mfano ukija kwa mfano hata ukatili wa kijinsia wa kingono, kwa mfano ubakaji, uko kwenye sheria kanuni ya adhabu kama ubakaji, lakini haujakaa kama ukatili huko. Lakini sasa ni vitu ambavyo ni aina za ukatili wa kijinsia. Na huu ukeketaji kama tulivyosema sheria yake iko nusu, inaelezea tu kwa watoto, lakini kwa watu wazima haiwalindi. Kwa mpango mkakati huu kwa kuhakikisha sheria zinalinda wanawake na watoto. Lakini vile vile elimu iendelee kutolewa kwa jamii, kwa sababu mabadiliko yanajumuisha makundi yote, jamii, serikali, viongozi wa dini, kila sehemu.
Asante sana, shukran sana Gertrude kwa kuwa pamoja nasi kutupatia elimu hii. Nikukumbusha tu Februari 6, siku ya kupinga ukeketaji ni siku ya kimataifa ya kupinga ukeketaji duniani, ambayo kauli mbiu inasema pinga ukeketaji kwa maendeleo ya mwanamke na mtoto wa kike. Hiyo ndio kauli mbiu inayosema pinga ukeketaji kwa maendeleo ya mwanamke na mtoto wa kike. Basi mtazamaji, hadi kufikia hapa kipindi cha Pambanua ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa siku ya leo hakina la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, bila kumsahau Renata Selemani pamoja naye Moses Masenga, naitwa David Ramadhani. Asanteni na kwaherini.